Mahakama hiyo ipo Tanzania, Arusha. Ule ni uchumi, yani ni namna ya kulimarket lile eneo. Ni aibu mahakama ile, structure zile na mazingira yale yako ndani ya nchi yetu, lakini sisi tunatoka. Specifically ni muombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aone hii kama moja ya karata yake kubwa ya kujenga image ya nchi katika taifa, kwa sababu kwa kurudi na kurejea kwenye ile mahakama, kwanza tutakuza, itaonekana kuna kukua kwa haki za binadamu katika jicho la kimataifa, kwa sababu ile mahakama ilikuwa inatoa access kwa watu kwenda. Kwa haya manunguniko, hata sisi tunataka katiba mpya, mahakama sijui sisi haitusikilizi, sijui ifanye, lakini utakuta kuna mahakama ya Afrika Mashariki, kuna mahakama ile, tuziache ziende, hata kama zina develop jurisprudence ambayo tunafikiri is not friendly, lakini it is better watu kwenda kuargue kwa maandishi kuliko watu kuargue kwa mikuki na mapanga. Ile inaleta sifa kwa nchi. Tunaweza tukafikiri we are loser. You are not a loser. Inaonyesha kwamba we are level yetu ya civilization iko juu. Kwa hiyo nitoe rai kwa serikali kwamba sababu ya kwanza ni kukuza haki za binadamu. Pili, tunahitaji kurejesha uaminifu wa kimataifa kwa taifa letu. Kurejea kwenye ile itaonyesha commitment yetu na ahadi zetu kwa jumuiya za kimataifa, jambo ambalo ni la msingi sana kwa taifa letu. Jambo la tatu, italisaidia taifa letu. Unajua, kwa sasa kuna malalamiko ya namna ya watu kupata haki, na ukweli ni kwamba mahakama ile baadhi ya uamuzi wake ambao tunafikiri hautufurahishi ndio yalikuwa maoni ya wananchi kwenye katiba wapendekezwa, swala la wagombea huru kwa mfano, ambalo mahakama zetu zilikataa, lakini ile mahakama ikajadili. Kwa ina maana ile mahakama ilikuwa inaingia kwenye mioyo ya Watanzania, haikuwa ina impose wills kwa Watanzania. Leo hii niwape mfano, imefika stage na waandishi wa habari niwape changamoto wamuhoji hili swali. Imefika stage watu wanaanza kusema kuwe na ukomo au kusiwe na ukomo kwenye vyama vya siasa. Mimi ukiniuliza hilo na kuuliza, je, chama cha siasa ni taasisi ya umma inayofanya kazi ya umma au ni taasisi binafsi inayofanya kazi ya umma? Wewe chama cha siasa unaelewa ni nini? Kama ni taasisi binafsi inayofanya kazi ya umma, kwa nini unawafuata watu waliounda chama chao unawaambia wewe sasa umekaa muda mrefu ondoka? Mtu kaunda chama chake, si ni haki yake ya kikatiba? Haiishi, ni chama chake kinachofanya kazi ya umma. Aliyetakiwa kulalamikiwa ni msajili wa vyama. Kwa nini hausajili vyama vipya ili kila mtu afurahie ile vyama? Ndio maana watu wanataka mgombea binafsi, mgombea huru. Kuna hii misconception, chama cha siasa ni taasisi binafsi inayofanya kazi ya umma. Na ndio maana nasema ni logic hata hiyo kwenda kutafuta chama cha siasa kinatafuta wananchi sijui wanachama nchi nzima. Ungewaambia tu hata mkiwa watu 50 kama zilivyo NGO, kwenu watu 50 mtaomba ridhaa ya kuongoza chama chenu, wananchi watawapa. Tunachoweka ni criteria wanaotakiwa kuanzisha chama wawe na sifa gani? Kwa nini unafikiri chama cha siasa lazima kiwe na wananchi kila sehemu? Yaani kwa nini hatufikiri nje ya box? Saizi vurugu kwenye vyama ni kwa sababu kuna mtu anaamini chama ni chake kwa namna alivyokitunza na kukigharamia, na wengine wanaamini ni wakati wao wa kuchukua chama chake. Sasa mtu chama ni chako, umekigharamia muda wote, umekitunza. Mtu anakuja pale, unamuona MWABUKUSI ametoka Busokelo na ndevu zake zenye mvi upande upande, anataka chama. Koti imejikunja ina vumbi, anakuja pale anataka chama chako. Utaambia MWABUKUSI, kill me at this chair, I'm not going to give you. Lakini tatizo liko wapi? Vyama havisajiliwi. Kwa sababu ingekuwa hizi tu kwamba bwana wewe kasajili na wewe cha kwako, watu 10 wengine wanasajili chama chao. Kama Watanzania milioni 60, kwa nini wawe na uchaguzi wa vyama 19? Mtu anasema vyama 19 ni vingi. Kama Watanzania wako milioni 60, angalau tungekuwa na vyama 600,000. Ndio ningesema angalau sasa hivi vinatosha. Hatuna vyama vya siasa, hatuna machaguo.
Je, tumefanya utafiti hizi sera zilizopo ndizo zinazokuana na vijana wa Gen Z wanaojiita wazee wa artificial intelligence hao? Je, hizi sera za vyama zinaenda nao? Kwa hiyo tuangalie mazingira yote haya ndio yanaoleta umuhimu. Kwa hiyo ni muhimu kupata tafsiri hizi kwenye mahakama za kimataifa, inatupa ustaarabu. Yaani usiseme nimeshindwa. Ndio maana siku moja nilimwambia mtu, aliniambia kwani unapenda kwenda mahakamani? Nilimwambia siendi mahakamani kushinda, naenda mahakamani kutimiliza sheria. Yaani usitafute kushinda mahakama. Kwa mfano, mimi nataka kutoa mfano hai. Mimi siku moja nilikuwa napambana na kesi ya bandari. Mtu mmoja akaniambia, hii ni bora tuingie barabarani. Tukasema hapana, barabarani hakuna rekodi, nitaenda mahakamani ili hata baada ya miaka 15 kitu kikiwa tofauti, watakaokuja kuitetea taifa wawe na rekodi kwamba hata huyu mtu alilalamikiwa hakuwa sahihi. Kwa hiyo huendi mahakamani kushinda. Sasa nina rekodi, mahakama ilijadili, hoja zote ziko pale, kwa hiyo hakuna kisicho. Kwa hiyo mtu yote akiniuliza ulifanikiwa, naambia nilifanikiwa, hoja zangu zilienda, hoja zilisikilizwa, mahakama ikasema imefungwa mkono, haiwezi kutoa maamuzi kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo to me is an achievement. Haya, ningebeba mkuki pale nikatandike mkuki wa mbavu mtu nisiyempenda, nikachomoa utumbo. Then what? Nani angejua kipi kilicholalamikiwa? Lakini kuna mambo positive hata kama hayajafikia kile kiwango yamefanyika kupitia host government agreement. Si ndivyo jamani? Host government agreement imeboresha kile kile tulichokuwa kwa sehemu, japo sivyo kwa kiasi tulichokihitaji. Jambo lingine, kurudi kwenye mahakama kama hii ni kusaidia wananchi kupata haki. Haki za kimahakama, kupata haki ni jambo la muhimu sana. Unajua ile haki hata kama huwezi kuitimiliza, yani umeshinda, tumeambiwa bwana, serikali ilikuvunjia ikakuonea, ulipwe gharama. Hata usipolipwa ni faraja, ni tiba. Ndicho tunachokitaka kwa jamii iliyostaarabika. Kwa hiyo serikali yetu ione kwamba inapo expose hizi njia kwa wananchi ni kitu positive na kinaipa remark serikali yenyewe. Hata pale tunapoenda kufanya submission kule tunatengeneza sasa equilibrium, wengine kuangalia kwamba kumbe Mwabukusi alifanya hivi, mbona ilienda huko ikafanya hivi, mbona ilienda huko ikafanya hivi. Kwa hiyo tuna develop na inaleta kama changamoto vile vile kwa mahakama zetu. Jambo lingine, kujiunga na mahakama hiyo kunasaidia vile vile kuimarisha utawala bora. Yaani inatupa kioo cha kujitathmini kimataifa. Wengine wanatuangaliaje? Maana nikifungua kesi hapo kusema maelekezo au nini au nini, lakini kuna mahakama inasema hapa na hapa pako hivi, lakini ukitizama hili na hili liko hivi. Kwa mazingira yale unaona kabisa kwamba kumbe mimi mapungufu yangu yako hapa. Kwa hiyo ni shauri tunaendelea kuihimiza serikali kwamba tuna fursa nyingi zaidi ya kujiunga na mahakama ile kuliko, yani ya kurejea kwenye mahakama ile kuliko kuto kurejea. Lakini vile vile tuone nchi za wenzetu kama Ghana, Benin, Kenya ambao wako kwenye mahakama hiyo. Ipo hapo Arusha. Wenzetu wako pale, lakini kupitia mahakama hiyo na development ya jurisprudence zake wanafaidi. Tuna miji kama Arusha, yani zile ndo zinaitwa rasilimali zisizoisha. Yani kwa mfano hiyo kuwekeza kwenye ma international institution, kuvutia Arusha kwamba it can be a credible, sisi wenyewe ni member, watu wanafungua pale kama ilivyokuwepo UNHCR pale, wote tuliona ile mahakama ilivyonyenyua uchumi wa Arusha. Arusha ulikuwa unazungumzia dola, Arusha ulikuwa ukizungumza nyumba, mpaka sasa ukizungumza nyumba Arusha, ukiwa na nyumba Arusha sio kitu cha mchezo. Kuna baadhi ya maeneo it's superb, yani ukishakuwa na nyumba au ukishakuwa na uwekezaji, biashara za kimataifa, mlango. Sasa vile ndio vitu vya kuviangalia kwa upana. Kwa hiyo niipe changamoto serikali, kuna faida kubwa zaidi kurudi kule na kuwapa wananchi haki ya kwenda kwenye zile mahakama pia kuliko kuto kwenda. Kwa hiyo ninajua serikali ina reservation zake, ikiwemo labda kuona kwamba mahakama ilikuwa bias na mara nyingi ilikuwa ikiingilia, labda inatoa maamuzi ambayo serikali ilifikiri maamuzi yale sio mazuri au maamuzi yale yako bias. Hivi ni vitu ambavyo wanaweza wakaviraise administratively na kuzungumza, kwa sababu haya ni mambo ya kufanya. Kama na sisi tunavyolalamika tu, mahakamani bwana, mahakama hawatusikilizi, tukipeleka kesi za kikatiba hatusikilizwi. Sasa utaanza kusema watu tukabebe mikuki na mapanga au tukaenda kwa Kalumanzira kuloga? Hapana, nitaenda mahakamani tu. Hata leo nimetoka mahakamani kabla sijaja hapa. Kwa nini naenda mahakamani? Watu wote timamu wanatatua migogoro yao kwa njia ya amani kabla ya kuamua kufanya njia nyingine. Wote wenye utimamu wa akili. Ukiona mtu anaanza vurugu ndo kurudi kwenye mwafaka, huyo ana tatizo kwenye utimamu wa akili. Kwa hiyo siku zote tunaenda kwa njia za kistaarabu, za kisheria katika kuhakikisha tunapata haki zetu. Kwa hiyo ni ombe, moja ya mambo ambayo tutakuwa tunalifanya kwa mwaka huu ni kujaribu kuengage serikali na kuendelea kuisisitiza kwamba kuna mambo mengi serikali inaweza ikayafanya, ikiwemo kuridhia mikataba ya kimataifa kuhusu uteswaji, upoteaji wa watu. Yaani mikataba ambayo ina add value kwa sifa ya nchi, not detrimental. Unajua kuna mikataba ambayo tunaikataa kwa sababu ya maadili. Kwa sababu sisi tuna maadili yetu, huwezi kutuambia kwamba haki za binadamu, kuna haki sisi kwetu hatuzielewi na hatuwezi kuzikubali, hasa zile zinazokwenda kinyume na maadili yetu. Lakini kuna haki za msingi, unakuta mikataba inatulinda wote. Kwa mfano swala la enforced disappearance, tunapokuwa na commission kama ile inatusaidia, kwa sababu huu utekaji tunapouacha bila kuwa na system ya kuaddress, kuna uwezekano wa wahuni kujipenyeza hapa katikati kwa kufikiri kwamba watu watasema serikali ndio imefanya. MWABUKUSI yule anaongea ongea katoka pale anapotea hapa, ni serikali ndio imefanya. Lakini in fact sio serikali, ni mtu mwingine tu hapa katikati. Lakini tukishakuwa na mechanism tumeiweka in place ya kulinda vitu kama hivi, itasaidia sana hata serikali kuwa na jicho la pili. Kama ni jambo lake, serikali itajiumauma na kujua namna gani ya kurekebisha, lakini kama sio, itaona ni namna gani ya kulifanya, na jambo lake yenyewe itakuwa makini zaidi kwamba kwani nimfanyie enforced disappearance? Sina mfukulia holding charges tu. MWABUKUSI, nafikiri MWABUKUSI ananikera kuwa mtaani. Naambia hebu mfungulieni tu charge yoyote, holding charge, abaki ndani. Kwa nini mteke kila time? Ametekwa, ametekwa. Namchukua MWABUKUSI namweka, anasomewa, kumbe ni holding charge. Au kama tunafikiri ni muhimu kufanya, kwa nini tunaogopa kutumia sheria za kuweka watu kizuizini? Kwa nini zimefutwa? Simweke mtu afu sema kwa sababu hii nafanya hivi tu, ili njia ile mwananchi aweze kuichallenge kisheria. Ndio maana siku moja nilimwambia, unapokuwa rais wa nchi una wajibu mkubwa zaidi. Na nadhani hata mara, ndio maana nisema kwa mfano, nikupe mfano. Mtu kaua albino, kakatakata viungo kwa sababu ya kijinga, anaamini kiganja albino itampa hela. Kweli ndugu yangu, tunataka tumuhifadhi huyu mtu magereza, tumlishe milele? Lazima tuwahoji rais wetu, mmesaini hati ngapi za vifo kwa watu wa namna hii? Mtu anachukua mtoto anachop katakata vipande kabisa. Is this person deserve kubaki sehemu? Kwa kuna sehemu mimi kwa upande wangu mimi nasema naamini katika haki za binadamu, lakini mimi naamini there is exception. There are people ambao tunatakiwa tuwasaidie kwenda kukutana na shetani mapema ili jamii iwe salama, sio kwa ubaya. Lakini kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa maslahi ya umma. Kwa hiyo tunapotaka ni kwamba hata kama sheria ni mbaya, tekeleza jambo kwa ile sheria ili mtu ajitetee. Tusiruhusu njia ambazo zinahusu uncouth and ruffian people to get an opportunity to sneak in na kuanza kufanya ujinga wao, kwa sababu kuna mtu anajipenyeza hapo katikati. Wakijipenyeza, anayelaumika ni nani? Serikali. Mtu anasema ni nani ametekwa? MWABUKUSI. Kumbe tulinyang'anyana msichana huko mtaani. A complete another issue. Lakini kwa sababu ni MWABUKUSI, Nyarobi atakasema lazima ni MWABUKUSI na ni ile press ya juzi. Lakini kwa hiyo tunachohitaji kuweka, tuwe na mfumo predictable. Tusiziogope sheria zetu kuzisimamia, na tuzisimamie kwa uwazi, ili anayefikiri ameonewa apinge kisheria.
Kwa hiyo ni wito wangu kwamba TLS inatarajia kwamba kila Mtanzania atajiona ana wajibu mkubwa kwa mwaka huu, na ni mwaka wenye jukumu kubwa ya msingi ambayo kila mmoja kwenye taifa letu lazima ajihakikishe anatekeleza wajibu wake. La mwisho ninakusisitiza, tutumie vizuri teknolojia tulizo nazo, tulinde hadhi za wenzetu. Your freedom of expression as long inahusiana na facts na opinion, lakini sio kuvamia utu wa wenzetu. Tutaliharibu taifa. Tukiliharibu taifa hili hatuna pa kwenda. Hatuna pa kwenda. Wenzetu walikuwa wanakuja hapa. Tukiharibu hili taifa, ndugu zangu, hatuna pa kwenda. Hatutakuwa na pa kwenda na tutalia na kusaga meno. Hatutarudi kuja. Kwa hiyo ni vizuri hata kama tuna mambo yetu hayajakaa vizuri, tukae mapema kama taifa, tukubaliane mwaka huu tunataka tufanyeje majukumu yetu yote makubwa yaliyoko mbele yetu kama watu timamu wenye akili timamu. Taifa hili lina wazee, viongozi wa staafu, lina viongozi wa dini. Nataka niwaambie, kama kuna dhambi Mungu atakayowaadhibu nayo ni kutokutuongoza vema kwenye changamoto zinazolikabili taifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.